Bwana mtazamaji wa DMS TV Online, naitwa Silvanus Mumba. Kama nilivyokuambia kwamba nitasogea maeneo ya Mwenge Social Hall kwa ajili ya kushuhudia tamasha hili la Raise Up Concert la kwake dada Natasha Lisimo linaloendana na uzinduzi wa albamu yake ya Ufunguo. Mimi nimefika hapa, basi kama unavyosikia huko ndani mziki unaendelea, watu wanaendelea kumsifu Mungu. Basi tutaingia huko ndani, tutahoji watu wawili watatu. Wapo waimbaji wa nyimbo za Injili maarufu wengi tu ambao wamekuja hapa kumpa support dada yetu Natasha Lisimo. Dada, habari yako?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Ushindi, ushindi.
Kabisa.
I say, nimefurahi kukuona.
Na mimi pia.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Kilusungu.
Yes.
Yes, ni mtangazaji wa TIFM.
Okay.
Lakini pia nimekuja leo katika uzinduzi wa Natasha Lisimo, album ya Ufunguo. Kiukweli I'm so excited. Natamani sana kwenda kusikiliza baadhi ya nyimbo zake ambazo tutaweza kuperform live. Sijawahi kuwepo katika performance ambazo alikuwa anazifanya zikiwa live. Kwa hiyo leo nikasema hapana, hebu ngoja nije kumsupport kwa namna moja ama nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, mtazamaji wa DMS TV Online alitamani kukujua jina lako.
Naitwa Nicole Franklin, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes. Okay, Nicole Franklin ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bila shaka atakuwa kuna vitu ametuandalia. Hebu tuambie katika hii tamasha, mtazamaji hapa anatamani kujua umeandaa vitu gani?
Mimi leo nimeandaa tu nyimbo za kusifu na kuabudu, nyimbo ambazo kila mtu anazifahamu.
Yes.
Kwa hiyo nataka tu watu wamwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Yeah.
Yaani ndio kitu nilichokiandaa kwa sikio leo. Natamani kuona watu wakiabudu na wakisifu kutoka ndani.
Inua mkono wako juu tuombe. Tukiwa tunaomba, naomba kila mtu asimame kwa ajili ya kumheshimu Mungu wetu. Nitasema, tutafuatisha. Mungu wangu, asante sana kwa kuchaguliwa kufika kwenye madhabahu hii ya tamasha la Raise Up Concert. Asante sana Jehova, kwa maana mimi si kukuonga chochote. Wapo wengi waliotamani kuwepo mahala hapa, inawezekana kwa njia moja ama nyingine wameshindwa. Mungu, ninajikabidhi mbele zako kuanzia mwanzo wa tamasha hili mpaka mwisho. Ninakabidhi kila kitu kitakachoendelea ndani humu. Mungu, tunaomba baraka zako katika tamasha hili.
Nadhani makofi yatakuwa ni utukufu sana, lakini kikubwa zaidi Natasha yuko tayari kwa ajili ya kuja kutubariki. Lakini wakati huu ni wakati ambao tunataka sasa tukamtukuze Mungu, tukamsifu Mungu, tuwape nafasi waimbaji waweze kumwimbia Mungu jioni ya leo, wakati wanatengeneza njia ili Natasha anapokuja kusimama, basi kwa kuna wingu limekwisha kutengenezwa hapa. Tuna waimbaji wachache, si ndio?
Yes, wapo waimbaji wachache ambao wamekuja wamejipanga kwa ajili ya kumsifu Mungu. Katika dhambi kwamba kuna wakati utamuhitaji.
Toa msia moyo wangu matopeni topeni, aniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, umenifuta machozi, asante yo Baba. Piga makofi Bwana Yesu. Chapia tena kwa nguvu zaidi, kwa maana pumzi unayoivuta ni kwa utukufu wake Yesu. Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Tena aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilitukana na kwa dharau wakasema kwisha habari yake. Kuna muda kaka Mshana alinikuta kama nataka kuzirai, akaniambia stop that, Mungu anaweza. Na wengineo wengi walionitia moyo, mume wangu Chaopa, waimbaji wenzangu, nawashukuru sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu, wapenzi wangu wote, wapenzi wa Yesu ambao mmejitokeza kwa ajili ya kusupport injili ya Yesu, ninawashukuru sana. Mungu azidi kukaa nasi, atupe macho ya rohoni, tuzidi kuisikia sauti yake, tufuate sauti ya Roho Mtakatifu. Mungu atubariki sana.
Amina, naomba tupige makofi.
Bwana, tumemaliza tamasha la dada yetu Natasha Lisimo ambaye amezindua albamu yake inaitwa Ufunguo katika hili tamasha la Raise Up Concert. Ninapita katika meza kujua kupata maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na hili tamasha. Hapa yupo dada Hope Charles ambaye na yeye ameshiriki katika uimbaji kumsupport dada Natasha Lisimo. Hope, mambo vipi?
Yes. Safi.
Umelionaje tamasha la dada Natasha?
Namshukuru Mungu kwa kuwa kila sehemu ambapo mnafanya kazi ya Mungu, huwa Mungu anakuwepo kwa ajili ya kujua ni nini ambacho kinafanyika na kuhakikisha kwamba kinafanyika salama. Namshukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa. Nashukuru sana kwa sababu ya dada Natasha.
Amina, amina. Pia yupo Jessica Gazuko. Huyu ni mtangazaji wa TIFM. Ni mtangazaji eh? This is by surprise. Najua Jessica alianzia kwenye kudance, baadaye akawa mwimbaji na sasa hivi ni mtangazaji. Umelionaje tamasha la dada Natasha?
Namshukuru Mungu kwa sababu ameonekana, limekuwa zuri, limekuwa la tofauti. Yeah, tumemwona Mungu kwa nafasi yake.
Amina. So unaondoka na nini hapa katika hili tamasha?
Nimejifunza vingi sana, yani nimejifunza vingi. Kwa hiyo ninaondoka na kwanza nimemwona jinsi Mungu alivyotutembelea. Kwa hiyo nimeondoka na uweza wa Mungu, nimeondoka na Roho Mtakatifu mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, vile nilivyoingia sitoki hivyo. Nimeingia vingine lakini natoka na nguvu za Mungu zaidi.
Ubarikiwe sana.
Amina sana.
Amina, amina. Asante watazamaji wa DMS TV, bado napita kwa waimbaji mbalimbali ambao walikuwepo. Huyu anaitwa dada, unaitwa dada nani?
Asnat Matias.
Dada Asnat aliimba nyimbo ya kwanza, uliimba na CD, sio? Nyimbo ya pili akaimba live. Asnat, hebu nieleze siri ya mafanikio yako.
Kikubwa ni Mungu. Ukisimama vizuri na Mungu na ukiendelea kumwambia akusaidie ili umtumikie zaidi na sio kutaka kutamani labda mali, pesa nini.
Yeah.
Hiyo Mungu lazima akuheshimishe.
Hongera sana.
Asante.
Ule wimbo wako ulioimba mara ya pili ule, umekaa kwenye kiti pale, umenigusa sana.
Asante, ubarikiwe sana. Unaitwa Njoo Bwana. Uko YouTube pia unaweza ukauona.
Umeshatengeneza video yake.
Ya, ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe.
Amina, amina. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa yani.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Kali, ni mtangazaji wa TBC pale.
I say nimefurahi kukufahamu.
Nimefurahi sana kuja hapa kwa sababu kimekuwa ni kitu kizuri. Nimeona kipaji ambacho nimeweza kukiona kwa kweli. Sikuja na chochote, lakini bila shaka kuna kitu mimi pia nimekipata kutokana na yeye kuweza kuzindua hii albamu. Ngoma ni nzuri, nyimbo ni nzuri, na hakika ni moja kati ya mwanamuziki ambaye anakuja kunishawishi. Namuona Christina Shusho mwingine ambaye anazaliwa pia kwenye muziki.
I say ubarikiwe sana.
Bwana, ubarikiwe sana ndugu yangu.
Amina, amina. Hapa nataka nijaribu kuwahoji watu wawili watatu. Dada, Habari yako?
Salama.
Ase, unaitwa nani?
Evodia.
Unaondoka na kitu gani katika tamasha hili?
Ana ujasiri. Amenifurahisha sana, ana ujasiri sana.
Eti, wehe, umelionaje hili tamasha kwa ujumla tokea mwanzo mpaka mwisho?
Tamasha lilikuwa zuri, tumeona utukufu wa Bwana, tumemwona Roho Mtakatifu akituhudumia.
Ubarikiwe sana.
Amen, amen.
Amina, amina. Yupo hapa Naftari. Naftari, mambo vipi bwana?
Bwana poa, mambo vipi mzee?
Safi, naona bashasha katika tamasha la dada Natasha Lisimo.
Sana sana tunashukuru Mungu tumemaliza salama. Dada yetu Natasha amefanikiwa kufanya shughuli yake kama ilivyopangwa.
Ase, ubarikiwe sana.
Sana sana, Mungu ni mwema kweli.
Amina, amina, amina. Lakini sasa hivi nataka niongee na dada Natasha mawili matatu, aeleze namna alivyoliona tamasha lake kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi amemaliza hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Natasha yupo hapa anaongea na watu mambo mawili matatu, lakini nitamuomba tu tuongee. Natasha, mambo vipi?
Poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nakuona una furaha.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu sikuwa nimetegemea kitu ambacho kimetokea.
Amina, amina.
Surprise kwangu.
Okay.
Shukuru Mungu kiukweli.
Sawa sawa. Lakini mtazamaji anataka kujua wewe mwenyewe umelipokeaje tamasha lako, umekuwepo wakati tunaandaa mpaka sasa limekamilika.
Kiukweli nimelipokea vizuri kabisa na ninaamini kwamba ni Mungu mwenyewe ametenda na hakika ametenda na ninafurahi.
Eti, neno la shukrani kwa mtazamaji, kwa wageni ambao walikuja.
Ninawashukuru sana, ninaishukuru hii TV kwa kweli imekuwa ikinisupport tangu mwanzo, kabla hata sija plan kuja hapa ukumbini, wamenisupport sana, ninawashukuru sana. Ninawashukuru DMS TV, kiukweli mmefanya kikubwa sana. Asanteni sana. Tazama, nilikuwa kama nataka kufa kuzimia, lakini Mungu ametenda kitu cha tofauti sana.
Amen.
Ukumbi kama huu sio kitu kidogo, sound kama ile inaenda milioni zile.
Yes. Yeah. Yes.
Unajua kuweka sound nzima eh? Ni, yani wanaoona wanajua wenyewe sehemu hii, lakini yote nilifanya sio kwa ajili tu nijionyeshe, sina, lakini kwa utukufu wa Yesu. Yesu wetu ni mfalme na anataka mambo mazuri, na mimi nikasema kwa nini nisimfanyie Bwana Yesu kitu kizuri? Ndio maana nikathubutu. Nachoweza kukwambia mtazamaji, thubutu kitu kikubwa. Fanya, ota ndoto kubwa, usiote ndoto ndogo ndogo, fanya mambo makubwa, naye Mungu atashukisha mkono wake na hakika hutaaibika kama mimi ambavyo leo sikuaibika. Amen.
Amina, amina. Basi nashukuru sana dada.
Asante sana.
Na hongera kwa tamasha kubwa sana.
Asante pia nakushukuru na wewe kwa MC, lakini pia ukawa yani umefanya vitu umeimba, yani ameimba, amekuwa MC, amefanya vitu vingi, amechangisha, I can't tell, vitu vingi sana Silvanus.
Amina. Amina.
I appreciate. Yes.
Amina, amina. Amina. Ndugu mtazamaji wa DMS TV Online, niongee na watu wawili watatu alafu sisi tuende studio. Hapa yuko Mr. Lisimo. Mr. Lisimo ni mume wa Natasha Lisimo. Mr. Lisimo, mambo vipi?
Salama kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, umelionaje tamasha?
Sina cha kusema ile tu kuwa nimemshukuru Bwana Yesu Kristo kuwa nimetizima yani nimefikisha maono yangu. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwa kuwa tumeanza salama, tumemaliza salama. Kwa hiyo nilichokuwa nilikuwa nategemea imefanikiwa.
Amina, utukufu wa Mungu umeonekana.
Ndio maana nikasema nashukuru sana Bwana Yesu Kristo kwa kufanya ambao nilikuwa nafikiria imetimia.
Yeah.
Kwa hiyo utukufu wa Bwana imeonekana, kila kitu imeenda vizuri.
Amina, amina.
Kwa hiyo ndo nia yangu.
Yes.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa wote, kwa kufika yenu pia, kwa support yenu, kwa watangazaji, rafiki, ndugu na jamaa, kwa wote, kwa yule hata ambao hakufika alisapoti kwa namna moja kama ingine, kama ya maombi.
Yeah. Amina. Ndio. Yes. Yeah.
Bwana azidi kumuwezesha kwa namna moja kama ingine, kwa sababu ilikuwa sio rahisi kwa macho ya kinyama, lakini tumefanikiwa.
Basi kutokea hapa Mwenge Social Hall, mimi naitwa Silvanus Mumba. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu DMS TV Online. Bye bye.